Pamoja na mambo mengi na harakati za kimjini hapa, lakini ndiye aliyetuwafikisha na kutuwezesha kwa mapenzi yake hayo tukafanya matembezi yetu haya ya amani kuelekea siku ya amani duniani ambayo ni kesho na huadhimishwa katika kila tarehe 21 ya mwezi wa 9. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu na natanguliza kumuomba aendelee kutufanyia mema mazuri muda wetu wote tutakaoishi hapa ulimwenguni. Semeni amen. Lengo la matembezi haya ambayo tunayaona mafupi kwa hatua, lakini ni marefu kifikra. Nirudie tena. Matembezi haya ni mafupi sana kwa hatua tulizotembea, lakini niwaambie na niwahakikishie ndugu zangu wa kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, ni marefu sana kifikra. Viongozi wa dini wanapofanya mambo haya hawafanyi uchawa, wanataka kuwapeleka watu peponi. Hizi ni ngazi zimetajwa katika vitabu vyote vya dini. Kumbe kabla ya pepo kuna imani, kabla ya imani kuna kupendana. Kama tunavyopendana Watanzania, tunaishi kwa upendo, mshikamano, umoja, kila kitu. Lakini hatufiki katika kupendana ila tuwe na amani. Amani ikifanikiwa, basi tutapata haya matatu. Mungu atujalie katika haya.
Kwa hili ambalo mmelifanya leo ni mfano mkubwa wa kuigwa kwa mikoa mingine na kwa taifa zima. Nikushukuruni sana Sheikh wetu wa mkoa na mwenyekiti na viongozi wote wa kamati. Mmefikiria jambo kubwa. Unaweza ukafikiri ni jambo dogo, jambo la kufikiria kuendelea kuhamasisha uwepo wa amani Tanzania, na hususan katika kipindi hiki cha uchaguzi ambapo mataifa mengi, nchi nyingi duniani wanashindwa kumaliza uchaguzi kwa sababu ya kutoweka kwa amani. Tunawashukuruni sana, mmefanya jambo kubwa mno. Mnaweza mkafikiri mko watu mamia, lakini jambo hili ni la maelfu, la mamilioni ya Watanzania. Mnaenda kueneza na kufanya amani Tanzania iendelee kuwepo. Niwashukuruni sana kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa na kwa niaba ya serikali. Lakini niwashukuruni sana, mmeendelea kumwombea Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ili aendelee kupata nguvu na afya njema ya kuendelea kuwatumikia Watanzania. Kwa kweli tunawashukuruni sana.
Amani ndiyo ambayo inaweza tufanye biashara. Amani ndio inaweza kufanya tufanye siasa. Amani ndio inaweza kufanya tuhubiri dini. Kwa hiyo tunaomba Watanzania wote, hasa kipindi hiki, asiwepo mtu yeyote wa kuondoa amani yetu katika nchi yetu. Wote kabisa tumche Mungu, tumpe Mungu nafasi na tufanye mambo yetu kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Wale ambao wana hila, wale ambao wanajaribu kuleta maneno ambayo yatatugawa, Watanzania tusikubali. Amani yetu ni fahari yetu na tunu yetu tuilinde sisi Watanzania wote.
Tumekubaliana sisi viongozi wa dini zote katika mkoa wa Dar es Salaam na nchi nzima kwa ujumla wake kwamba tarehe ya uchaguzi ni uchaguzi na tarehe ya kupiga kura ni kupiga kura. Unapofanya maandamano unapingana na takwa la kikatiba, alafu pia unataka kuleta fujo. Sasa sisi viongozi wa dini ambao tunawaongozeni ninyi, tunawaombeni mapema, msitulazimishe kuimba wimbo wa raha ya milele umpe e Bwana. Tuiheshimu mamlaka ya serikali yetu na tujifunze mafunzo haya kwa nchi zinazotuzunguka.